Nakwaje Darassa?
Woza.
What's going on, man?
Da, niko sawa baba.
Fresh, yeah?
Eh, niko sawa 100% radha 300.
Eh bana, umekonda unajua mwanangu, yani umekonda yani haso zimezidi, umebakia kichwa tu mwanangu.
Yeah, zote heli bana.
Au sio? Ya, ukiwa busy sana wakati mwingine pia unapata kupungua sana bila kutegemea.
Yeah, brain yangu mara zote, brain yangu iko busy kila sekunde.
Huwa yeah, unapokuwa busy sana.
Yes.
Alright. Okay, tuanzie kwanza the year 2016. Bahati nzuri sana, congratulations kwanza kwa sababu unajua mwaka ulikuwa ni wa baraka sana. Wewe ulikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kujua Ladha 3600 kwamba itakuja hewani. Do you remember that?
Yeah, nakumbuka. Sawa, wewe ni ndugu yangu, hata kama tuko radio tutaongea tu mipango yetu lazima.
Definitely. Eh, bwana, unajua mtu wa kwanza kabisa, yani wale wa kwanza kabisa wale kujua kwamba show itaitwa Ladha 3600 alikuwa ni Darassa bwana.
Yes. Yeah, nilikuwa na mimi tume majingo pale nini, yeah, before that.
Na tukapiga ile jingo ile, unajua. Yeah, yeye ndo mtu wa kwanza kutengeneza jingo.
So ndugu yangu ambaye na baraka naye.
So he was blessing. He was blessing kwa sababu Ladha 3600 pia imekuwa ni show ambayo inafanya vizuri mchana pia.
Yeah.
So much love and respect kwa ile support yako bana.
Sure brother, pamoja sana.
So okay, kwa kifupi kwanza let's check hii 2016 kwako mwenyewe unai tathmini vipi mwenyewe mwaka wenyewe kwako kimuziki?
I mean 17 sasa.
2016, tuiangalie 16.
Si kwa mwaka wa jana.
Yeah.
Mwaka wa jana ulikuwa ni mwaka wa mapinduzi ya kuchange game yangu kutoka ambacho nilikuwa nakiamini na nimekuwa nikikitengeneza kwa muda mrefu kwenye ukimya ambao uliufanya miaka ya kadhaa nyuma. Ilichangiwa na project kama Hair High, Kama Utanipenda, Too Much, kutengeneza njia nzuri ambayo ilikuja kufunga mwaka na muziki kukamilisha hesabu zangu za kufungia mwaka, lakini nafikiri utaweza kuona kiasi gani zimekuwa na maana kuwekwa hapo. Hizo project zimekuwa na maana kwangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikiamini. That's good.
Okay.
Yeah.
So unachukulia 2016 kama ni year of blessing, au sio?
Yeah, no. Miaka yote kwangu ni baraka. Sema sasa ni ile sasa wakati wa kusema kionekane sasa kwa kila mmoja. Mimi naweza kusema baraka za Mungu nimeanza kuhesabu siku ya kwanza kwa kulala njaa, kwa kushiba. Ni always na appreciate uwepo wa Mungu wangu pale. Kwa kuonekana kila mmoja. So ni vitu ambavyo mimi vimekuwa vikinisumbua na navyo ndani yangu, nahangaika navyo kila siku, ila hauwezi kumuelezea kila mmoja, ila sasa vimeonekana kwa kila mmoja.
Yeah, that was, yeah, nimependa hiyo, iko very great sana kwamba kila siku ni blessing pia, au sio?
Yes. Yeah, it's always blessing.
As long as tuko high na tunaweza kupambana, right?
You see, that's it, brother. Yeah, sure.
Alright. So it seems like yale hiyo ulichokuwa unakisema, kitu ambacho ulikuwa unakiamini ukaanza kubadilisha, kilianza taratibu sana.
Yes. Yes. Yes.
Kuanzia ulisema kuanzia kwenye hae hae hea hai inaitwa ile ya.
Project za Hair High, yes, na Mr. Blue.
Yes, ilikuwa ilianzia hapo taratibu. So ulikuwa na plani fulani ambayo ilikuwa ni labda ulisema ni 2 years, one year, labda nataka kuelekea this direction.
Taratibu change. Kwa sababu rekodi yangu inasema na hii kitu nilitoa Sikati Tamaa, kama una kwa meme mtu ana kumbukumbu nzuri, ilikuwa sio tu project ya ambayo ilikuja, ni project ambayo ilikuja na vitu, ilibadilisha game kwenye ule wakati, ilikuwa kubwa, ilipewa mitazamo mikubwa na watu wakubwa, tofauti na hali halisi ambayo ilikuwa, especially kwa age zetu sisi.
Definitely.
Unajua ilikuwa inaonekana tu watoto wanacheza, utafika muda wao watalala, lakini sio kwa mtazamo wa Sikati Tamaa. So hiyo ni kitu ambacho nilikiona kiasi gani na dhamana kubwa kwa wale watu. So ilikuwa sio rahisi kuendelea kucheza cheza around tu bila kuwa na vitu vya uhakika vya kuwapa wale. Ndio maana mimi nilikaa kimya. Baada ya kukaa kimya, nilivuka vitu vingi ambavyo challenge kama kijana nakimbiza dream kwenye jiji kubwa, kila mtu anaona vitu vya watu wanavyofanya vinaonekana.
Yeah, definitely, yeah.
So wewe ukiwa unamuelezea mtu ni challenge kubwa sana. So hivyo vitu vyote niliviweka kwenye kundi moja, kuvifanikisha hivi vyote na kufikia goli langu mimi ni lazima nifanye vitu vya kufanya. So siwezi kulaumu watu kila mmoja kule, jamani niko hapa mbona mnioni, au wewe niko hapa mniangalii, I need your help. Nahitaji vitu vya kufanya, that's it.
Alright, okay, session ya kwanza mazungumzo. I'll be right back baada ya RDJ Black kufanya session ya pili.
93.7 FM.
So, the last time tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na changes ambazo ulikuwa umeamua kuzifanya kwa ajili ya kusogeza mziki wako na nini.
Sure.
I think kwenye Ladha 3600 hapa kuliibuka Joto kubwa sana ambalo lilisababisha one of the biggest discussions za mwaka 2016, and ilizaliwa hapa baada ya maoni ya moja kati ya wachambuzi wa muziki ambaye ni mtu ambaye mimi nimekuwa nikimheshimu sana na kuchukua maoni yake mara kwa mara, ameshirikiana naye alipokumention kama wewe ni one of the best hip hop artists. Umeona bwana, alisema ni the best hip hop artist kwa year 2016. So baada ya hapo mabadiliko yale sasa yalionekana kana kwamba yalileta joto fulani hivi kwamba Darassa tayari amesha change bwana muziki wake. Why tuna mention kama ni hip hop artist? Huyu jamaa anatakiwa tu apewe heshima yake kama ni best rapper na sio best hip hop artist na vitu kama hivyo. So joto lilikuwepo na discussion ilikuwa kubwa sana, ikasababisha kulikuwa kuna war, ilikuwa ni it's like a war zone, unajua baina sasa ya watu ambao walikuwa na support your music na wewe mwenyewe. Nikasema siku moja utakapokuja walau tuangalie wewe mwenyewe uliangaliaje the whole situation ya watu. Kitu kizuri ulikuwa umekaa kimya, so ulikuwa unaangalia, lakini najua kwamba kuna tathmini ambayo umekwisha ifanya. Wewe binafsi ulikuwa unaiangaliaje lile joto lilivyokuwa?
Mimi ambacho nakijua kwa upeo wangu mdogo, pengine kwa sababu huwezi kusema hujui kwa nini mtu ana confidence za kubishana na kitu ambacho watu wanasema yes, ye peke yake akakaa na mtazamo wake akasema no, anakuwa na vitu anaviamini. So mimi kwa upeo wangu mdogo sana sina comment za kumjudge au kumpush mtu ambaye anasema mimi ni no au yes. What to do na plans za kudeal na wale watu ambao wanaona yes kwangu ni nitafanya kazi kwa ajili yao, kazi ambayo wao watachagua kusema Darassa kafanya nini, but nitachofanya nitafanya mziki mzuri kwa ajili yao, kwa sababu at the end of the day mabishano yetu, mitazamo yetu haijengi nchi kama wananchi kule haiwafai. Yes, so itakuwa sisi tu ni wakubwa ambao tunatumia muda wetu kubishana. Sisi tuna uwezo wa kuvaa pensi zetu kiasi gani, jinsi zetu kiasi gani, caps zetu kiasi gani, lakini hatuproduce vitu ambavyo watu wakavivaa pia kule, mziki ambao ukawatosha watu kule. So tukikaa ki MC kama ambavyo watataka, maybe kimtazamo wa mtu ambao atautaka, tukabishana battle, mimi naweza kufanya rap hii ama mimi naweza kufikia hapa, mimi naweza kufikia hapa, tukaji MC wenyewe kwa wenyewe, mimi nikaji rap ama nikamrap mtu, mtu akanirap mimi. Watu wa kule wale sio marapa, wale watu wa kule sio ma MC, wale watu wa kule sio kitu ambacho wewe unakitarajia. So wale watu wa kule ni kina nani? Ni watu na wana vitu vyao wanahitaji. So just give them, achana na mabishano. Ndio maana tunasema acha maneno, weka muziki.
Alright, Yeah, so now una focus na wale watu ambao wame appreciate kile ambacho umekifanya, mabadiliko.
Yes, siwezi kudeal na mtu ambaye hataki, atanisumbua. Na deal na mtu ambaye yuko tayari, tunasafiri naye. That's it. Na nitampigania huyo kwa sababu ndo rafiki yangu, ndo mshabiki wangu, ndo mtu wangu. Yes.
Okay, umeshawahi kupata labda any quarrel, unajua, because wewe umekulia kwenye rap game. The rap game ni game ya majigambo, ni game ya nini na nini, unajua.
Yes. Yes.
Kuna zile mtu ana diss kwenye mitandao and I know you see it, najua hata your friends au your homies, your fans wana bwana, I think hii line kama imekugusa wewe Darassa na nini.
Yeah, sure. Yes. Yes, yes, yes.
How do you feel unavyokumbana nazo na umesha kukutana nazo pia kwa street?
No, nachojua mimi challenge ni kitu ambacho nakijua toka niko Kiwalani, mtaani kabisa chini. So challenge as mimi nasemaga, mimi kwangu huwa zinanijenga. Kufikiria badala ya kufikiria kitu chako ukanifikiria mimi kwenye kitu chako, that's mean mimi ni challenge kwako. Unapokuwa challenge ndio unapokuwa mafanikio, ndio unapokuwa kitu cha msingi. So na appreciate kwa kila mtu ambaye mimi ni challenge kwake kiasi cha kufikiria kuandika mstari au kuniandika mstari au kuniweka kwenye mawazo yake. Kwa namna moja au nyingine mimi unanijenga. So kwa kunijenga mimi, then utatujenga mimi na watu wangu wengi ambao wanaamini kupitia mimi. So huwa sisumbui sana kichwa kwa mtu ambaye anataka peng tena, especially mtu ambaye anakuja kwenye njia ya mabishano, njia ya ugomvi. Mimi niko sana kwenye kujenga nchi.
Alright, and some great rappers nimewahi kuongea nao hapa wamepraise sana kile ambacho amekifanya.
Yes.
Our brother Fandesele alifurahia sana akasema kwamba the time ilikuwa Singeli wame take over na walikuwa wanatishia mpaka Bongo Flava yenyewe, actually rap music.
Yes, sir.
So alifurahia kitendo cha rapper ku take over na yeye akachafua tena ile hali ya hewa, ikawa sasa okay, kumbe rap Rappers wanaweza kuwa hapa. JCB pia alisema the same thing kwamba alifurahia kile kitendo cha kwamba yani kwamba rapper ameweza ku take over na nini, lakini
So utachokiona hapo sasa, utapata picha mbili. Ina maana tunachokifanya ni kitu ambacho kina kiko na kina maana, ila kukubali sasa vitu kuna njia mbili. Then mtu atabishana kwa kusema mimi siwezi kusema no, haiwezi kuwa no kwa njia yangu, siwezi kuthibitisha kwa mdomo wangu, lakini kwenye roho yako ikiwa yes, then it's good kwetu, kwa sababu tuna deal sana na feelings. Lakini mtu kama Afande Sele, mimi nimeanza kuongea naye toka Kama Utanipenda, anipigie simu, ananiambia mdogo wangu nitumie huo wimbo, shemeji yako anaupenda, mimi naupenda. Nilikuwa naheshimu sana, alikuwa ananionyesha kumbe siko mbali na siko kwenye nje ya mstari.
Yeah.
So ikiwa Afande Sele ana appreciate Watanzania wameshawahi kumpa dhamana ya kuwa mfalme kwenye game yetu na evidences zinaonekana, lazima mimi niheshimu hicho kitu, na mara zote nimekuwa nikimheshimu Afande Sele kwenye maisha yangu, hata kabla hajaja kwenye radio yoyote kusema Dana Darassa is the best. Mi mara zote naheshima na Afande Sele.
Alright. Okay, na pia joto jingine ambalo lilikuja likaibuka, umekuja umevunja kitu fulani hivi. Kulikuwa kuna battle moja ilikuwa ni kubwa sana ambayo binafsi I was tired of it, nilikuwa nimechoka kuisikia na kile kitu. So ulikuja uka break pap, yani nobody akawa tena anadili na ile battle. I think you know what I'm saying, right? So baada ya kuiua ile battle, ikawa inaonekana some people walikuwa wanajaribu ku create another battle between you and other side.
Yes.
Sasa kwamba kuona kwamba okay, now let's do this, hii battle hii hapa tayari ishakuwa sio deal tena, we get this man now, we are trying sasa to put. Na I think umeona some people walijaribu kuchukua your song wakapambanisha na wimbo wa mtu mwingine kwamba it's like wakati una write muziki kama ulikuwa unaandika, na hili swali limeulizwa na watu wengi sana kwamba wakati unaandika huo muziki ulikuwa tumelenga kujibu labda kind of song fulani hivi na nini, umeona bwana.
Sure.
Sasa wewe ulipokeaje kwanza, na ni kweli labda nikuuliza, labda ilikuwa ni kweli wakati unaandika muziki and stuff?
Yeah. Muziki ni feelings yangu tu ya kuchoka kuwa mnyonge na kutaka kushawishi wanyonge wenzangu wote duniani na machampion ambao wamefanikiwa kutoka kwenye njia ambazo zetu na watu ambao tunataka tuwatengeneze kuwa taifa la kesho, niwaweke kwenye kiatu kimoja cha tukiamini juu yetu tunaweza kufanya mabadiliko yetu, kwa sababu tayari nilishaona hizo dalili za kwenye kuamini na kufanya vitu. Kama Utanipenda ilinionyesha kitu, Too Much ilinionyesha kitu. Kwa nilikuwa nataka kumwambia mtu wangu, this is a time sasa, fanya mambo yako, tengeneza ukuta wako, simamia miguu yako, hit the road, endea kwenye mafanikio yako. That is, nilikuwa nataka kuwapa nguvu watu wangu, ikiwa wakati nguvu ambayo naiamini tayari iko ndani yangu. Sikuwa namfikiria mtu yoyote wakati natengeneza muziki wangu.
Alright, yeah.
Yes, mimi na feelings zangu tu.
Nice sana mwanangu. Kuna some people pia hapa ambao walikuwa wanajaribu kuniuliza kwamba okay, some people wengine wanasema kwamba it's okay, Darassa ameshaamua kutake njia yake ambayo anaamini kwamba itakuwa ni nzuri kwake na kwa mashabiki wake pia.
Sure.
But kuna some other fans ambao walikuwa wanapenda track kama zile za Sikati Tamaa na nini, wanakubaliana na mabadiliko yako ambayo umeyafanya, lakini pia they still need the taste of Darassa.
Yes,
Hawa unafanyaje?
ndio maana tutakuwa na nafikiri na album mwaka huu. Nafikiri hii ni sehemu ya kwanza nasema hapa.
Okay?
Tunalifanyia kazi, nafikiri before mwaka kuisha tutakuwa na album ambayo sasa kwa kurahisisha kupata mziki wote ambao watu wetu wanauhitaji, kwa sababu still Darassa ni yule yule. Ukisikiza nyimbo kama Sikati Tamaa unakuta ni spirit ndio kitu kinachotembea humo ndani. Kwenye muziki unakuta spirit ndio kitu kinachotembea humo ndani.
Definitely.
So tunabadilika kutokana na hali halisi ya maisha, dunia inavyo move. Hatuwezi kusema tunabaki kule kule wakati dunia imeenda 2017. Hatuwezi kuwajenga watu ambao wanakuja, hatuwezi kujenga taifa ambalo linakuja. Tutakuwa na taifa ambalo haliwezi kuwa na maana kwenye dunia ya leo. So lazima tukubali hivyo vitu, na sisi ndio watu wa kufanya changing, sio mtu mwingine yeyote. So mimi niko kwenye kipindi cha kufanya change na kukubali mabadiliko ambayo yanaendelea, na nitafanya naloweza kwa watu wangu.
All right. The biggest challenge now is to get back sasa katika same level ambayo uko nayo.
Yes.
Yani ni kama vile mzee Barcelona wanaingia katika labda au Real Madrid wameshinda Champions League, alafu wanaingia ndani ya new season tena, alafu wanataka kutetea lile taji lao na nini. Are you under pressure? Yani uko under pressure now kukiangalia the situation?
No. I don't know bana, Mungu ana kitu chake kaniwekea. It's very very special.
For real, for real.
Yani naamini sana kwenye nguvu yake, kwa sababu mitazamo yangu, njia ambazo naziangalia naona kabisa haziangaliwi na watu wengi, na nachokiona Naweza kufanya kitu kikawa sio tu faida kwangu mimi, sio tu mfano napata comments nyingi sana kwa wasanii ambao nakutana nao jana juzi nimekutana na Linex pia ameniambia bwana, kitu ambacho mimi nimependa umewaonyesha watu kwamba wote sisi tuna thamani. So kwa kuwa wote sisi tuna thamani, ni rahisi kesho Linex akatokea kokote kule aliko akaja na kitu chake ikaonekana bwana sio labda Darassa tu ama sio nani tu. So kwa ambacho nakiona, bado naendelea kujenga ukuta wangu kwa sababu mimi naamini sio sehemu ambayo naitaka hapa. Kwa kushindwa kupanda hapa ina maana ni sehemu ambayo nilikuwa nimeipigia hesabu. So mimi naamini naweza kwenda mbele zaidi, timu yangu iko sawa, maproducer wangu, director wangu, kila mtu ambaye anafanya naye kazi wanajua kabisa tunatakiwa kuproduce vitu kwa ajili ya watu wetu, so tuko ready for that.
Alright, asante. Mosha Fashion anasema kutoka kwa Ukamani, kiukweli mimi namkubali Darassa tangu anaanza game, sema watu walikukatiza sana, ila Mungu ndio kila kitu. Kaka, unaweza fanya kazi utafika mbali. Hongera sana kwa kurudisha heshima muziki wa hip hop.
Sure.
Huyu anaitwa Darisudi Furniture, Eric John Sanga. Okay bwana, nitamuuliza hili swali.
93.7 FM.